Wacha tu nikudokezee kwamba inatajwa nyota kutoka DR Congo Tuisila Kisinda, winga huyu huenda akawepo kwenye dabi na atakuwa jukwani kule akishuhudia. Hii nimekutana nayo kwenye ukurasa mmoja hivi wa mtandao wa Instagram wa Yanga, kwa maana ya peji zile za Yanga, unafahamu imepenyezwa hiyo kwamba mambo yanaonekana kuwa mazuri kwa nyota huyo na Yanga ambayo wameweka wazi kwamba wameshakwisha kuweza kumalizana na wachezaji tofauti tofauti. Wanachosubiria sasa hivi ni msimu tu uweze kuweza kumalizika, watangaze rasmi ama tuweze kuona watu wakimwaga wino na kuweza kujiunga na timu hiyo ya Jangwani. Sasa wakati hayo yote yakiwa yanaendelea ama yakiwa yanafanyika, mshambuliaji mpya pia ambaye anatajwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga anamtaja BM3 Bernard Morrison na kusema kwamba ana shauku kubwa ya kuweza kucheza na nyota huyo ama kuweza kucheza mbele ya nyota huyo baada ya yeye kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Shauku hiyo imekujaje na kwa nini? Inawezekana ni kiwango safi ambacho amekionyesha Bernard Morrison, lakini pia mshambuliaji huyo ambaye anatajwa kuwa kwenye kiwango bora zaidi na Yanga wanatajwa kwamba tayari wameshakwisha kufanya mambo ama kuweza kumalizana na nyota huyo. Karibu sana jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti nyingine nyingi tu mbalimbali zitakuwa zina kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kuyaandika maoni yako, na mimi nitakuwa nikitoa big up kwa kila ambaye atakuwa ameweza kuweza kupitia kwenye taarifa zetu na kuweza kuyaacha maoni yake. Taarifa nilizonazo kuhusiana na winga kutokea nchini Congo ambaye anakaribia kuweza kumalizana na Twiga na Jangwani pale, kwa maana ya kuweza kumalizana na Yanga kwa ujumla. Anasema kwamba anatamani kuweza kucheza pamoja na winga Bernard Morrison katika kikosi cha timu hiyo. Anaamini kabisa kuwa watatengeneza combination nzuri zaidi kwa maana ya chemistry ambayo itakuwa na mvuto zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. Kinda huyo mwenye umri wa miaka 20 anatajwa kuwa ameshamalizana na uongozi wa Yanga na kinachosubiriwa kwa sasa ni kufunguliwa kwa mipaka ya DR Congo, na baada ya hapo mchezaji huyo anaweza kuweza kuwasili rasmi na kuweza kukamilisha dili lake ama kuweza kuja kumwaga wino ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ambaye nyota huyo amenukuliwa na kuzungumza na gazeti la michezo la Sport Extra. Tuisila Kisinda anasema kwamba tangu afanye mazungumzo na Yanga juu ya yeye kusajiliwa na timu hiyo, amekuwa akifuatilia na kuwaona baadhi ya wachezaji waliomvutia ikiwemo winga Bernard Morrison, lakini pia Faisal Salum Feitoto pamoja na Papi Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu ya soka ya Yanga. Amenukuliwa na gazeti hilo na kusema kwamba tangu Yanga waanze kunihitaji nimekuwa nikiwafuatilia timu na kuwafahamu baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji wazuri sana ambao wanajituma, nimekuwa nikivutiwa nao, ni pamoja na Morrison ambaye uchezaji wake umenikosha. Naamini tukicheza pamoja tutafanya kazi vizuri zaidi. Tshishimbi pia ni mchezaji mzuri, yuko na David Molinga ambaye nilikuwa namfahamu alipokuwa huku Kongo, lakini kuna mchezaji mwingine anaitwa Faisali, nimevutiwa naye kwa sababu anacheza kwa utulivu na yuko makini na kazi yake ambayo anaifanya. Ni Tuisila Kisinda ambaye amenukuliwa na gazeti la michezo la Sport Extra kuhusiana na yeye kuwakubali baadhi ya nyota kutoka kwenye kikosi cha Yanga, na anasema kwamba BM3 kwa maana ya Bernard Morrison ni miongoni mwa mchezaji ambaye kama atakuwa akicheza naye ana imani kwamba watacheza vizuri sana na kuweza kutengeneza chemistry kwa maana ya combination ambayo itakuwa na mvuto zaidi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba timu itakuwa ikipata matokeo ya ushindi. Yanga ambayo imekuwa Tajwa ama Tuisila Kisinda ambaye amekuwa akitajwa kwa muda mrefu zaidi kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria baada ya ligi hii kuweza kumalizika ama baada ya msimu huu kuweza kumalizika, anatajwa kwamba dili hilo huenda likakamilika muda wowote kuanzia hivi sasa na yeye kuweza kujiunga na Yanga kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu hiyo. Na pia ripoti mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoka ama taarifa ambazo zimekuwa zikitoka kutoka katika klabu ya soka ya Yanga ambayo wao wanasema kwamba wenyewe walishamaliza kabisa kuhusiana na swala zima la usajili, na kilichobaki sasa hivi wanasubiria tu ligi kuu iweze kuweza kumalizika, waweze kuweza kuwatambulisha baadhi ya nyota ambao wameweza kuweza kusajiliwa ama wameshakwisha kuweza kumalizana nao. Kwa hiyo hawatakuwa tena na muda wa kuweza kukimbizana kwa sababu mambo yalikwenda vizuri na usajili ambao wanaufanya kwa dirisha hili kubwa la usajili si usajili wa mambo ya simu tena, ni usajili ambao umeweza kuweza kuzingatia vigezo, lakini pia kwa mujibu wa ripoti ya kocha mkuu Luki Emele ambaye ndiye alikuwa akipendekeza baadhi ya wachezaji kwamba anawahitaji waweze kuweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho kwa ajili ya kuisaidia Yanga kwa msimu ujao. Nikukumbushe kwamba dirisha kubwa la usajili linaenda kufunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mara baada ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itakuwa imeshakwisha kuweza kumalizika, na ndio nyakati nzuri ama ndio wakati wa vilabu vyote kuweza kufanya usajili na kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda ama vile ambavyo itakwenda. Na kwa mwaka huu pia unafahamu Yanga pia wana ile tamasha lao la wiki ya mwananchi, na pia wanasema kwamba watu watarajie kuweza kuyaona majembe mapya ambayo yatatambulishwa pia kwenye siku hiyo ama kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia wamekuwa wakitajwa nyota mbalimbali ikiwemo kutokea Rwanda pamoja na DR Congo, ambao hao watatua hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Lakini pia kwa hatua ambazo wanazifanya Yanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao mambo yanakwenda vizuri ama mambo yatakuwa mazuri, Tuisila Kisinda anaonekana kutajwa mara nyingi zaidi ama ni nyota ambaye anatajwa kwamba huyo atatua katika kikosi cha Jangwani. Taarifa zake ama ripoti zake nyingi sana zimekuwa zikiripotiwa kuhusiana na Tuisila Kisinda. Lakini mbali na Kisinda pia anatajwa Eriki Rutanga kwamba yeye pia mambo ni shwari, na baadhi ya comments ambazo ziliwahi pia kuweza kuonekana kwamba anakaribishwa na baadhi ya wachezaji wake wa Nyarwanda, namzungumzia Haruna Niyonzima pamoja na PS Machine Patrick Sibomana, na ile pia iliweza kuongeza shauku ama kuongeza kwamba inawezekana pia kwa asilimia kubwa kweli Ricky Rutanga pia anaweza kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Lakini pia Yanga wamekuwa kwenye harakati za kuweza kuhakikisha pia wanakamilisha dili la Heritier Makambo kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria, ambalo dili hilo na lenyewe linaendelea licha ya kwamba inatajwa Heritier Makambo mkataba wake kama bado na mbana hivi na Horoya AC ambao ndio wamiliki wa mchezaji huyo na tayari ameshakwisha kuweza kutumikia mwaka mmoja tu kwenye mkataba ambao aliweza kuweza kuingia makubaliano na club ya Horoya AC. Kama watamkosa Heritier Makambo, basi imani ni kubwa kwamba wanaweza kuweza kuangukia kwa nyota mwingine ama kuweza kuangalia washambuliaji wengine ambao wana hadhi ya kimataifa, lakini pia wana hadhi ya kuja kuweza kuichezea Yanga na kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo itakuwa inapata matokeo kwenye michezo yote ambayo watakuwa wakiicheza, ikiwemo mashindano mbalimbali ambayo Yanga watashiriki kwa msimu ujao. Wanapambana kuweza kumaliza ligi katika nafasi ya pili, ili kama ikitokea wameshindwa kuweza kutinga katika hatua ya fainali na kutoa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, basi watumie njia ya nafasi ya pili kwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa ama michuano ya kimataifa, na zungumzia kombe la shirikisho la CAF. Lakini kama watatoa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, manake ni kwamba watakata tiketi ya kuweza kushiriki katika CAF Champions League kwa msimu ujao. Tusubirie tuweze kuona mambo yatakwendaje, na baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga. Big up kwa Bernard Mwangapile, lakini pia big up kwa Willy Samata, anasema kwamba Morrison kafungiwa mechi tatu na faini juu. Haya, big up nyingine kwa Jaribu Juma, anasema kwamba Kabamba wampe nafasi. Big up kwa Nicholas Moses Chocho, anasema kwa upande wangu Kabamba ni mchezaji mzuri, so kama Yipe. Big up kwa Athumani Swafi, anasema huyu kijana anajua apewe makambo tu. Na big up kwa Kingai Sadiki, anasema kwamba tuko pamoja, haina noma. Lakini pia big up nyingine kwa Johari Kibula, anasema kwamba Simba lazima walale siku ya kesho. Big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tukizichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikwambie uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.